Walikuwa na bunduki kama ngapi?
Watu wakubwa nao walikuwa na bunduki kadha juu saa zingine tulikuwa tunapewa oda. Unapewa oda, unaambiwa je, nataka bunduki tatu. Ni ile tukashapiga juu ya hewa. Mi yangu hata nakwambia hadi sijui vile yangu iliendanga.
Mmepigishwa magoti.
Tumepigishwa magoti, unaambiwa je, ombeni maombi yenu ya mwisho. Hiyo dena kama tumefika hapo, yani unafikiria yani hii ndio kitu yenye ulizaliwa ufanye, ati ukuwe mwizi uliwe na uwizi. Unaanza tu kuambia Mungu, wacha tu kai ndio umesema tu ini uwe, wacha tu ini uwe.
Anyway.
Cause nilijaribu at my level best niambie hao majamaa, walai mimi si mwizi. Mimi si mwizi, Hao maskari nijaribu niwaambie mimi si mwizi.
Au askari.
Hadi nikajilaza tu chini flat. Best yangu amesimama hivi na pingo, mimi nimelala chini flat. Najaribu kumwambia mimi si mwizi.
Besha yeye alikuwa anapinga tu.
Yeye amepinga tu, amesema aje, hapana hapana. So hiyo time tukasemaje, polisi sasa.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to JohncenaSilverTV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa JohncenaSilverTV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? JohncenaSilver, hii ndio JohncenaSilverTV. Karibu tu ni kama kawaida. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe road to 100K. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki sana. Najua hujai subscribe na watch tu ukipita. Nashukuru sana juu unaona umesubscribe. Niko na kijana moja, kijana hatari sana mwenye mlikuwa mnamuogopa, maybe wengine mnamjua. Mmeona kwa kuna kijana alikufanya interview ya kwanza, sijui anaitwa nani?
M2 Mzito, channel ya Vibes Vine.
Hiyo ndio niliona interview yako ya kwanza. Juu saizi naona iko almost 50K.
Yeah.
Tukianza kwa majina, unajua watu wengine wakujui, wengine wamekuonaona sana. Uwe ni nani na umetokea wapi na unafanya kazi gani?
So kwa majina ni Richie, jina ID ni Richie, lakini jina ya mtaani ni Getto Tycoon. Yeah. Nimetokea Kayole, Port Mugazo huko chini. Kwa sasa ndo nimetokea Jamaica City. Yeah, hapo ndo pale na stay.
So we life yako imekuwaje? Juu umeongewa sana kwa mitandao, wewe ulikuwa mtu mbadi, mtu mbaya sana, watu walikuwa wanakuogopa sana.
So mi naweza mi unajua I am from humble background because tumestay hapo Kayole, kwa Kayole hapo huko chini hapo ndo nimegrow. Alafu sasa kitu yenye ilikuwa inafanya watu si ati waniogope mi peke yangu, watu ogope ilikuanga cause tulikuanga tumeamua to form gang at least tujisaidie cause we are from humble background, na wase wa humble background unapata ni challenge kubwa sana wao kupanda in life cause poverty imewamaliza huko chini kabisa.
Na sasa we tukianza, umesomea wapi?
Mi nimesomea tu Kayole, nikamalizia hapo Kayole shule.
We class 8 Kayole mpaka form 4 Kayole bado.
Class 8 Kayole, form 4 nikaenda hadi Western.
Western ndio kamalizia huko. Sehemu gani huko Western? Juu huko Western niko na mafans wakubwa sana na huko nimeishi sana kidogo gani?
Western huko Busia County.
Busia County, Funyula.
Yeah, huko sasa.
Unajua Funyula, Samia.
Huko nakujua huko kwote.
Sasa hizo area za kwangu hizo.
Sasa huko ndo mimi sasa nimetoka huko. Huko nilikuwa nasomea huko high school, yeah.
Oh, sasa tukianza story kutoka Busia tena ukarudi Nairobi.
Karudi Nairobi. Yeah.
Na Kayole, kuishi Kayole, wazazi wako ndio wanaishi huko ama ni wewe tu ulikuwa unaishi huko?
Tulikuwa tunaishi huko na wazazi wangu.
Na kwa hii story nimeona kwa Vines, hii ni Vines TV.
Vibes Vine TV. Yeah.
Hii story ilianzaje mpaka ikawa ni tag kubwa sana wa kuua watu?
So hiyo story vile ilianza ilikuanga nimemaliza KCPE 2016. So wakati nilikuanga hiyo 2016, vile nilikuwa nimemaliza hiyo 2016 nikapataje?
Nimepata marks mzuri, but unapata ule best yangu mwenye ako pale mtaani hajapata hiyo marks yenye mimi nimepata. Cause mimi nilikuwa nimepata 365, unapata wengine wako na 100, 200. Mtu ati wewe sasa ndio umebaki mtaani, unamsaidia bebe box apeleke, umpeleke tao, apande gari aende shule. So mimi hiyo kitu ikakuja ikani hurt vibaya sana. Nilikuwa naambia mokoro, sasa hadi ufanye hadi juu chini hadi unipeleke hadi high school, at least nipate do kiasi, nipate at least education kiasi, ndo nikuwe na chop. So mi kitu wenye naweza sema ili ni influence niingie kwa hiyo thug life ni yani niende high school, at least nijilipie hiyo fee, ama tusaidiane na mokoro tujilipie hiyo fee, at least niende hapo high school, yani ni feel vile mtu juu mimi nilikuwa na mabest wananiambia high school ni tamu, high school ni tamu, yani niingie hapo ni feel tu vile wao walikuwa wana feel. So hiyo ndio ikatumanga nikaingia thug life.
So kuingia, nani alikuambia mpaka alikuinspire ikawa, yani kwa group gani ulikuwa nayo mpaka ikawa wewe pia umeingia huko?
So si unajua Kayole group yenye ilikuwa inatembea ilikuwanga Gaza. Gaza sasa ndo alikuwa anatembea. So wakati tulikuanga huko Kayole, Gaza ndo alikuwa anasema kabisa. So mimi nilikuwa nafurahia ile maisha yenye unaona mtu ameng'ara, ako na kila kitu, yani hadi akikutembeza kwake unapata hapo ako na TV kubwa, amerelax maisha, anakula maisha mzuri, mkikaa naye simu ako nayo ni simu kubwa hadi una get ile influence, unaona? Get ile influence hadi unatamani uingie hapo ndani. So siku moja nikakuja tukapatikana tu tumekaa mtaani, wakati tumepeleka mabeste zetu kadhaa, tumewapeleka shule. So wakati tumewapeleka huko, ikakuja tukakaa tu mtaani, wakakuja wakatukuta. Kumbuka alikuanga kingpin fulani alitukutanga, alikuanga anajiita Maxi, akatuambiaje, "Oya rada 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 Richi, si mimi naweza kufanyia hivi na hivi na hivi, bora unifanyie hivi na hivi." So mimi nikakaa chini nikasemaje, ah, mbona nisifanye hivyo, ndo at least yani nipate ile do ya kuenda high school. Hiyo ndo kitu yenye yani hiyo ndo ilikuwa target yangu, unaona. So ikabidingi sana nimeingia hapo ndani.
So Kenya alikwambia ufanye hivi na hivi ndio upate hivi Kenya unahitaji, alikwambia ufanye nini?
So mi aliniambiaje, nataka sasa we sasa hii uendangi shule na unataka pesa, mi nataka Ndio nilikuwa nimemaliza class 8 2016.
Na ulikuwa umemaliza class 8.
Akaniambia sasa hii uendangi shule na mi natakaje nikusaidie at least hadi kama utaenda 2016 ama utaenda 2016 hapo mwisho mwisho uende at least upate do kiasi uende hata kama ni form 2. So mimi nikasema nyenye, nikakaa chini nikasema hiyo ni idea poa, ni idea poa.
Idea poa.
So tukakuwa sasa, akaniambia ngaje, wewe sasa ndio utakuwa right man wangu, wewe utakuwa unachokozana, mimi nakuja kaa nimechukua nimeenda.
Main. So ikawa ulikuwa unaanzaje yani kwa kuchokoza msee?
Kuchokoza tu si ni ile tu unapita tu hivi anakuguza na wewe unaniambia nini wewe? Unampiga mangumi hapo hivyo, wakati unampiga mangumi naona wanaiba, unaona. So hapo ukapata sasa unaona wameiba, yes, wameiba wameenda nayo, wanaenda na kupea kitu kama 200 na labda wameiba simu, wanaenda wanauza pesa nyingi.
Hiyo anakupea tu so.
Anakupea tu so. So mimi akinipea hiyo tu so mimi na save na save na save at least ifike do smart, ndo nipate do ya kwenda high school.
Ya kwenda high school.
So hiyo hapo tu hivyo tu.
Wazazi wako walikuwa wapi wakati?
Sasa walikuwa tu Kayole, but sasa si unajua hizo story, kama wewe ni boy unafanya chini ya maji.
Unacheza tu chini ya maji. Na ulikuwa mnaishi pamoja na wazazi?
Nilikuwa naishi nao pamoja nao cause hadi unapata hadi saa zingine mama alikuwa anaenda kazi, saa zingine apate, saa zingine akose. Na unajua mi ni man, unaona, na as a man siwezi taka kuona my family ati wanateseka. Watatesekaje na mi ni man na tayari nishamaliza class 8, unaona. So nikasemaje lazima nijitume at least ni make my family happy, cause mimi nilikuwa nafurahia nikiona my family wana have a meal yenye mimi nimechangia ndani, unaona.
Na wajua umeitoa wapi?
Hawajui, but akijaribu kuniuliza yani na hepa hepa tu hizo story.
So ni kama ulikuwa unaenda na pesa mingi sana huko nyumbani.
Pesa nazo nilikuwa naenda nazo juu unasikia siku za kwanza kwanza, cause mimi ndo alikuwa amenitrust sana. Mimi hadi ndo alikuwa ameniambia aje kuna gang fulani ya vijana tudogo tudogo ilikuwanga senior, ilikuwanga about 20, tulikuwa about 20. So akaniambia aje nataka sasa wewe ndio ukuwe chairman wao. So wakitaka kitu wanakuambia wewe unakuja kwangu unachukua, mnaenda mnaturudishia share yetu. So hiyo ndio ilikuwanga kazi yangu sasa.
Na hakuna siku hata moja wazazi wako waligundua?
Sasa unajua kitu ikizidi kizidi, si unajua kuna vile tu mzazi ako na ka feeling fulani anasema hey, huyu mtoto wangu amebadilika aje? Cause mimi nakumbuka Mzazi wangu saa zingine alikuwa anaenda anafua, kazi yake ilikuwa ya kufua, saa zingine aende night shift, kaa pahali kuna kasherehe hivi aende ashinde hapo amepika. So alikuwa bro yangu hadi sasa, bro yangu mdogo ndo alikuwa anamwambia asubuhi akirudi, anamwambia je, mam, Richie hajalala kwa nyumba, kwani siku hizi analalanga wapi, unaona?
Ukaanza kuchunguza.
So akaanza kunichunguza, kunichunguza, kunichunguza.
Na ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2016, wakati nilikuwa nimemaliza class 8 2016 hapo.
So kuanzia ni challenges gani ulikuwa unapata? Kuanzia uliwahi ua mtu?
Hakuwa naye sijaiua, but challenges zenye nilikuwa napitia ni ile yani ile yenye unajua huku uko na mzazi, mzazi anakuambia hii, tena unarudi huku unaambiwa hii. So ukikuja hapo unabaki uko katikati hadi umechanganyikiwa, unashindwa sasa what should I do, unaona? So hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa kabisa, but sasa unapata mzazi anakuambia je, wachana na hii na akupatie ile kitu yenye unataka, unaona? So kabidi tu saa zingine unakuwa unamuonesha una heshima, bado mnakosana hivyo hivyo.
So tuseme primary ulikuwa na 375 ama 65?
65, 365.
365 marks.
Yeah.
Na high school ulipata grade gani?
High school nilipata B plain.
B plain. Na from high school huku waingia university?
Sikuwa ingia, do bado tu zilikataa. But nikasemanga tu yenyewe kama imekataa itafika tu God akisema tu amenifungulia njia, nitaenda tu hadi kama itachukua tu 5 years ama 10 years, bora tu niende niingie. Ni kama tu vile nilikuwa natamani kuingia high school, nitaingia tu, unaona.
So from 2016 mpaka saizi, yani from 2016 ulimaliza miaka ngapi nje ndio ukaingia high school?
From 2016 nilika hiyo 2016 yote, nikakuja 2017. 2017 ndo nilikuja, imagine form 1 nilijoin huku nilijoin form 2 ikienda kuishaisha 2017. Hapo sasa ndo nimejoin high school. Kwa sasa bado unapata nimejoin, lakini zile vitu za nilikuwa nafanya huko nje juu nakumbuka nazifikiria.
Bado unazifikiria na unafikiria hiyo pesa ukisota tu unafikiria huko.
Bas hiyo sasa ndio ilikuwa inanituma, cause nakumbuka day fulani sasa ndio ikuje sasa ndo nipatie do sasa kuniingiza high school. Nakumbuka tulikuwa tumeenda kuiba kunini huko Nyamavila. Best yangu fulani alikuja akasema aje, ilikuwanga form ya demu yake. Sasa unajua obvious mavijana lazima wapige sherehe hivyo hivyo. So hiyo form vile ilikuwa, best yangu akakuja akasema aje, nyi mnakaa hapa base na msupa wangu analeweshwa. So si tukasemaje ataleweshwaje? Siwache si twende huko. So si tukaenda huko, tukaenda kaa tumekasirika, tumebeba, kila mtu amebeba silaha yake. Tumeenda kuvuruga vibaya sana. Tuku yani tu ikukuwa kwa club, ilikuwa kwa nyumba Nyamavila.
Hiyo club iko wapi? Oh, kwa nyumba Nyamavila. Iko sehemu gani? Kayole.
Iko tu Kayole. So vile
Demu wako alichukuliwa na keja na boy mwingine.
demu ya beshte yangu sasa alichukuliwa na boy mwingine akaleweshwa, unaona.
Oh.
Sasa kuleweshwa, sasa boy akakuja akakuwa na hasira akasema, je, chairman wewe hadi wewe siku hizi ushaanza kukua ufala, unajiita chairman hadi ushughuliki na vitu zenye tunakuambia.
Nakwambia.
Sasa msupa wangu ameleweshwa sijui nini nini nini, cause alikuwa ametuambiaje huko kuna form, but sasa sisi tutaenda tu, lakini tutaenda kuiba na tutaenda form, unaona. So si tulikuwa tunajua tunaenda tu kuiba alafu tutoke.
Mtoke.
But sasa ilipata sasa imefika hata next time tumeanza hata vita. So hiyo wakati tumeiba tu, kila mtu amechukua yenye amechukua. Juu nakumbuka ilikuwa, si unajua tu ni plot. Plot ikiingia mmeingia wengi, hadi watu wanashangaa. Cause hiyo day tukipita kwa hiyo estate tulikuwa wengi, best yangu wa kwanza ako na suti, mimi niko nyuma na suti. So wamama hadi kwa hiyo area wakaanza, yeah, unavaa tu suti lakini hapo katikati wako na tu ma casuals tu.
So mlikuwa mnavaa suti. Eh.
So wamama hiyo area wanasemaje, hawa pale wameenda wameng'ara kabisa, hebu angalia tu mtu wa kwanza ako na suti, hawa anaenda tu, hawa anaenda tu, hawa anaenda tu pahali tu, lakini kurudi gojo utasikia ni matanga.
Wa pili ni suti.
Na si unajua tu wamama wakishasema wamesema. So si tuliingia tumefanya vile tunaweza fanya, kila mtu atoke.
So hiyo ni estate mliingia.
Hiyo ni estate, kila mtu atoke na kitu yenye anaweza toka nayo, cause si tulikuwa tunajiamini, huwezi ingia pahali alafu utoke bure.
Utoke hivyo hivyo mkono bure.
Kwani wewe ni nani? So wakati tumeingia hivyo, sasa ni wakati yenye tunatoka. Hey, nakwambia my friend, hiyo kitu haikukuwa rahisi
Uliingia vizuri.
kuingia tuliingia, lakini kutoka.
Mlikuwa mmefungiwa.
So estate ilifungwa, geti zikafungwa, sasa askari wakaingia, mabouncer hiyo klabu ya Nyamavila wakaitwa.
Askari wakaingia.
Mvua ikaanza kunyesha.
Sasa mvua ikaanza kunyesha. Sasa wewe unang'ang'ana na TV yako hapa na gas. Kwa sasa unajua hii itakutolea pesa mzuri, itakutolea pesa mzuri, hii itakutolea pesa mzuri.
Nini yako unaenda kuuza.
So wakati tunang'ang'ana hivyo, mapolisi wakakuja, ikabidi sasa mapolisi wako wengi plus au mabouncer wakatulemea. Wasema aje, wacha tu tujaribu our level best tuende. So unakimbia, mvua inakunyeshea, wewe ni viatu ni mzito, ikabidi wengine wakaachana na magasi, wacha sasa mapolisi waanze kupiga risasi juu, wakisema wakidhani ati tutaogopa. So tumepiga risasi juu. So wakati saa kila mtu amekimbia, saa ni mtu anaingia kwa vichochoro.
Mmeacha hizo vitu mlikuwa mmeiba.
Huwezi acha sasa sio ndio ilikuleta hapo, utaachaje? So besti yangu akaanza so unajua mimi nilikuwa na suti, so hapo hivyo mtu angejua. So mimi nikakimbia mbele, besti yangu akabaki nyuma. So besti yangu fulani akaanza kusema aje, oya mnakimbia na ndio ule fulani anafuatwa. Cause wamama walikuwa na wamama na baba walikuwa wanasema aje, shikini ule mwenye ako na t-shirt ya pink, huyo ndo mwenyewe.
Huyo sasa ndio nani alikuwa amevaa t-shirt ya pink? Ni wewe? Ama huyo mkubwa?
Huyo ndo alikuwa mkubwa.
Ndio alikuwa yako mbele na alikuwa amevaa suit.
Huyo alikuwa mbele alikuwa tu fulani, hao ni wao katikati, but sasa ni wale wakubwa wakubwa, unaona. Wakasema je, shika huyo amevaa shati ya pink, cause unajua kuna ni usiku, kuna giza, so hiyo t-shirt tu peke yake ndo hawajaona sura.
White, pink. Ndio ameshika, wajaona sura.
So acha sasa beshte yangu aanze kukimbizwa, amekimbizwa. So sisi tumekimbia tumekimbia, tumekusanyisha vitu, tumeweka pahali, unaona. Cause ni ile tu unakimbia tu unajua hizi pavement za mtaro hivi, unakimbia ukiweka hapo ukisema aje, hii rada ikikuwa safi tazikujia.
Utazikujia.
So wakati sasa tunakimbia hivyo, kila mtu akafaulu kutoroka. So wakati sasa tunarudi hivi, wanasema aje, nyinyi mnaenda wapi? Si tulisema tunaenda kama team na tunarudi kama team. Tumeacha fulani huko nyuma na anafua na anafua. Ndio kuangalia hivi nyuma tunaona vile jamaa wetu analetwa. Akasema yenyewe hapa hivi hatuwezi sema ati ameletwa na maaskari na mabouncer.
Na maaskari. Hamwezi sema mnaweza mrudia.
Sasa hatuwezi sema ati tunaenda nyumbani hivyo.
So mkasema bado namrudia.
Tukasema je, tunamrudia. So unajua uzuri tulikuwa tunajipea moyo, mtu anasema aje, kila mtu ashike mawe tuanze kazi. So tukaanza kuokota mawe, sasa kila mtu anatupa at least ndo tumuokolee.
Ndio tumuokolee, wapunguze speed ya kumkimbiza.
Wampunguze. So huyo best yangu akateleza. Wakati aliteleza,
Huyo mwenye alikuwa anafuata nyuma mbio.
wakati aliteleza ikapatikana vile aliteleza hivi vizuri, hakuteleza kwa manini, kwa mapolisi, aliteleza kwa mabouncer. Mabouncer wakampea discipline. Sasa ndo huyo msupa mwenye tulikuwa tumeenda form kwao akakuja na wasichana wengine wakaanza kupiga nduru, wai usi mwizi, usi mwizi. Wakati sasa anapiga hivyo nduru, ndio huyo beshte yangu akapata nafasi tu akatoroka.
Ya kutoroka.
But na
So huyo mwenye alianguka dem ni bende mwaka alikuja akasema si mwizi.
si mwizi, but naye alikuwa amepewa kichapo ingine hadi huyo boy alikuwa amepewa kichapo, alikuwa amepewa kichapo hadi sasa unasema yenyewe sasa hii ni life yenyewe unataka upitie.
Huyo dem. Oh, huyo mwenye alianguka eh.
Alikuwa amepewa kichapo, but sasa unajua sasa hiyo ndo kitu yenye unataka tu ufanye tu. So vile tu alipewa hivyo kichapo, mapolisi wakasema je, hawa lazima tu make sure tumewashika, tumeweka ndani. But hiyo siku na hawakuwezana na sisi cause kulikuwa na beshte yangu hapo hivyo mkubwa akatoa bunduki yake akapiga juu. Kupiga juu sasa hadi mapolisi wakaogopa, kumbe hadi pia wako na bunduki. Sasa hadi mapolisi wakaanza kutoa zao. So unajua wakati polisi wanatoa zao, mraia wanakimbia kimbia wakitaka kuangalia. So hapo vile raia wanakimbia, hapo ndo tukapatanga nafasi tukapotea.
Najua huwezi jua ndio mwizi amekuja ama ni raia. Sasa mmechanganyikana.
So sasa tumechanganyikana sasa, hapo hivyo ndo tukapata nafasi tukakimbia.
So kwa hiyo group mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa saa mi kwa seniors, kwa junior, sorry, kwa junior tulikuwa watu 20, but seniors unajua nilikuwa ni group, ni meeting, yani hiyo ni ya watu karibu, unapata saa zingine wa Dagoretti, wa Dandora, wa Kayole, wa Kibera wana hold meeting, unaona. So wanakutana sawa hapo, huwezi jua namba yao, unaona.
Na sasa mlikuwa na watu wakubwa walikuwa na bunduki kama ngapi?
Watu wakubwa nao walikuwa na bunduki kadha, juu saa zingine tulikuwa tunapewa order, unapewa order, unaambiwa je, nataka bunduki tatu. Unaona, so kama we junior unaambiwa je, kama we chairman unaambiwa je, ndia bunduki tatu kwa masenior, leo tunaingia pale pengine form ni mzito.
Ni mzito.
So ukienda hivyo unapewa tu. So hapo siwezi jua.
Wewe uliwahi pewa bunduki ukashika?
Mimi na nilishaitembea nao kwa hadi so unajua sasa watu wakishajua wewe ni chairman lazima uko protected.
So na ulifunzwa kabisa mpaka kuitumia?
Kuitumia si hiyo nakumbuka nilifundishwa kwa nyumba ya Maxi. Alinifundisha kwa nyumba yake. Kaniambia aje bro, mimi nakwambia hii ndo kazi. Hii unafanya hivi na hivi hivyo sasa.
Huyo Maxi bado yuko?
Huyo naye alikufanga gunshot.
Alikufa.
Alipigwa gunshot ya kichwa vibaya sana.
Akakufa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2018.
So kwa hiyo group bado kwa wenye wamebaki bado wanaendelea na hiyo kazi?
Kuna wale tu wenye wanaendelea, alisema hawezi badilika. 'Cause mi kitu yenye ilituma nibadilike ni day ingine tulikuwa tumeenda kuiba kwa Wangware. Hiyo wakati yenye tulikuwa tumeenda kuiba kwa Wangware, nakwambia. Yaani tumeingia hivi kwa Wangware, sasa hiyo tuko na gari, tuko na kila kitu. So unajua hizi ma TV zinauzwanga hivi kwa street. Hizo ndo tumeanzana nazo.
Kubeba.
Hizo ndo tumeanzana nazo kubeba. Juu tulikuwa tumejua base fulani hapo hivyo kuna ma TV, maufa nini, hizo ndo tumeanza kubeba. Wakati tumezibeba hivi, best yangu fulani alikuwa anajua kudrive gari. So tukaziweka hapo ndani ya gari. Yeye tukamwambia je, wewe endanga na hizo vitu, si tunakuja nyuma juu hatuwezi panda hiyo gari moja kama makondoo.
Tunakuja nyuma.
So yeye akakuwa na gari, yeye ako na hiyo gari peke yake. So na sisi tutatafuta mbinu ya kuenda. Cause wengine tulikuja na pikipiki, wengine tulipanda tu hizi gari za kawaida. So wakati tu ni ile sasa tumekaa hivi, juu hadi huko Kawangware tulikonga kwa nini, walikuwa wameform tu base yao. Sasa ni ile tumetulia, mapolisi wakakuja. Mapolisi kukuja sasa ni mbio yako hapo ikupone. So mnakimbizwa, risasi zinanyambishwa, nyi mnaambiwa aje, my friend usijaribu kusimama. Sasa unajua hiyo ndio ilikuwa, yani hiyo ndio kama ilikuwa inatupea moral. Usijaribu kusimama, wache kusikizia kwa kichwa ama kwa mgongo.
Kwa mgongo.
So wakati mimi nakimbia hivi, naona mtu mwenye na expect angekuwa amekimbia mbele yangu ako nyuma.
Yuko nyuma.
Kuangalia hivi naona risasi ya kichwa ameanguka. My friend, hapo ndo hadi nguvu zikaisha kwa miguu. Nikasema hey, sasa hapa hadi nikisema nikukimbia, najaribu kukimbia lakini naona ni kama sikimbii. So hapo sasa ndo nikafaulu, tukashikangwa. Nakumbuka tulishikwa vijana 6. Tukashikwa tukapelekwa Ngong Forest. Polisi wanatupiga viboko, wanasema aje, nyinyi mwanze kuomba maombi yenu ya mwisho.
Na wenye mlikuwa mmeshikwa mlikuwa na bunduki?
Si hatukukuwa nao cause mi yangu nakumbuka wakati sasa unajua hapo tuko sasa, si tuko Kawangware hapo sasa, ni ile unajaribu kutoa mob, ni ile tukashapiga juu ya hewa. Mi yangu hata nakwambia hadi sijui vile yangu iliendanga. Siwezi jua vile yangu ilienda. So tumepigishwa magoti, unaambiwa aje, ombeni maombi yenu ya mwisho.
Mmepigishwa magoti.
So nakwambia hapo, hapo nakwambia nililia hadi si hiyo day nakwambia tumefika hapo.
Ngong Forest.
Yani unafikiria yani hii ndio kitu yenye ulizaliwa ufanye, ati ukuwe mwizi uliwe na uwizi. Unaanza tu kuambia Mungu, wacha tu kai ndio umesema tu ini uwe, wacha tu ini uwe.
Niwe.
Cause nilijaribu at my level best niambie hao majamaa, walai mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Au askari.
Hao maskari nijaribu niwaambie mimi si mwizi. Hadi nikajilaza tu chini flat. Best yangu amesimama hivi na pingo, mimi nimelala chini flat. Najaribu kumwambia mimi si mwizi.
Beshako yeye alikuwa anapinga tu.
Yeye amepinga tu, amesema aje, hapana hapana. So hiyo time tukasemaje, polisi saa mwingine hapo alikuwa na utu. Lakini siwezi sema bado ni utu ama ni nini. Hiyo mimi naweza sema tu yenyewe ilikuwa tu God amesemaje, ama vijana kabla uliwe acha niwapatie chance at least wa change.
Wasikufe saa hii.
Juu hiyo time yenye tulikuwa hapo ndio marisasi, nakumbuka hiyo day risasi ilipita hivi kando. Cause sasa unajua tulikuwa na pingo, the more unajua pingo, the more una nini na the more inakaza.
Kwako. Inakaza.
So polisi wakasema je, hawa kabla tuwaue na risasi au tuwapeleke wanyongwe. Wakati tumefika hivi police station, polisi mama akasema, akaanza akaniangalia tu, polisi mama akaniangalia akasema aje, na huyu hivi, huyu ni mwizi huyu mwenye mmemleta hapa hivi.
Askari.
Huyu hata nikaa ashajikojolea hivi. Hebu angalieni vile roho yake imedunda. Juu yenyewe nakwambia nilikuwa ile kushtuka juu hadi nilikuwa nashindwa by the way nitaenda kuambia nini mama. Akisikia sasa nimekufa ataanzia wapi, unaona? So hiyo ndo kitu yenye ilikuwa ina ring at the back of my mind. But hiyo time huyo polisi akasema aje, hey, huyu naye si mwizi huyu. Huyu naye mmemwekelea. Sasa wakati sasa tulishikwa, wakati sasa tumeshikwa hivyo, tukaambiwa aje, tulieni hapa.
Lavo. Baada ya setting.
So sasa tumepelekwa jela hapo sasa. Tumefungiwa hapo. Naambia je huyo best yangu. Sasa uzuri kulikuwa na best yangu hapo hivyo, alikuwa na pesa. Hadi mimi nilikuwa nashangaa naingia crime juu ya nini. But hiyo najua tu ni juu ya peer pressure. So Nikamwambia je, wenyewe pigia mzee wako umwambie tumekutwa tu tukitembea kwa barabara. Juu nakumbuka hiyo day kulikuwa na curfew. Tumekutwa tu tukitembea kwa barabara tukashikwa.
Ukashikwa ni time ya corona. Ndio ulikuwa umemaliza high school bado?
Sasa ndio high school sasa ndio inakaribia kuisha.
So tuseme ulikuwa primary ukapata pesa ukarudi shule, after high school tena ukarudi hiyo hiyo.
Sasa holidays tu zikikua tuko kwa hiyo kazi hivyo hivyo ndio at least after do.
Ndio ya shule.
So nikaambia huyo best yangu, si wewe ufanyaje, wewe pigia tu mzee wako umwambiaje, tulipatikana tu tukitembea tukashikwa.
Ukashikwa.
So yeye akapigia mzee wake. Uzuri mzee wake hakukuwa na maneno. So mzee wake alikuwa anajuana na OCS. Piga simu akasema je aachiliwe.
Achiliwe.
No, sasa sisi tukamwambia je yenyewe sisi tulisema sisi ni mandugu, huwezi toka hapa hivi peke yako utuache, unaona. So tukaongea tu na OCS bado tukatolewa. Kwanzia usiku mimi nikaamua je, let me change my place, let me change my friends. Na hivyo tu ndo nikachange.
Ukatoka Kayole saizi unaishi Gota City.
Saizi naishi Gota City.
So tangu wache imechukua muda gani?
Tangu niache imechukua almost naweza sema tu kitu kama miaka 2.
So tuseme saizi umereform kabisa, wewe ni mtu mzuri.
Saizi nimereform, saizi mimi ni mtu mzuri. Unaona hadi mimi nakaa tu mtu mzuri.
Hata umedunga vizuri.
Kudunga lazima tudunge.
Hata ukimulika tu kutoka chini ni kama teacher umevaa. Kwa teacher unajua wanavaa hivi. Ama pastor.
Si ndio hiyo sasa.
Na umeenda kanisani?
Kanisani ni naenda, si unajua acha nikwambie hadi wewe ukue nani. Kwanza hakuna mtu mwenye anaheshimu Mungu kama mwizi. Cause vile anatoka hapo kwa nyumba anaambia Mungu wenyewe nikienda kuiba nifanikiwe, nisipatikane, nisiuliwe.
Nikienda kuiba haki nifanikiwe nisipatikane.
Cause hadi wewe ndo unajua reason kwa nini naenda
Kuiba.
So church tulikuwa tu tunaenda hadi sasa hivi bado naendanga.
Hata hiyo wakati mlikuwa mnaiba bado mnamjua Mungu yupo tu, mnaomba Mungu.
Sasa lakini sasa hiyo uendi church, unajiombea tu kwa nyumba.
Unajiombea tu Mungu akufanikishe. Na saizi unafanya kazi gani?
Saizi mimi nafundisha watu fulani kuandika plays, kuact, vitu kaa hizo. Bado naweza andika ma spoken word, bado tena naweza act. Lakini most yenye naweza fanya perfectly ni kuact.
Kwa spoken words unaweza turushia kidogo?
Spoken word bado naweza irusha.
Hebu turushie kwanza before.
Silence, silence be my nature. Hii nakumbuka nilipigianga msupa wangu kwa zadi pia ndo alikuwa ananiambiangaje, "Hey Richie, you need to change behavior hii isifiti." So nikaamua tu acha nimpigie cause aliona nimekataa kuchange akaniwacha. Mimi nikamwambia tu aje hiyo ni saa. So silence, silence be my nature. Your presence will be my mother of hope, that one day it will be dope to be next to you. But for how long will I take time and spit out my love to you? But for how long will I stand before you and tell you, baby, I love you? Please say something. I'm giving up on you. Na bado tena niko na ingine yenye bado naweza encourage my youth is election. So it's high time wa Kenya to think outside the box, because 2022 is not the time to change your neighbors. It's the time to vote for future and vote for change. Sisi tunapata 2022 ndo unajua Jogona anaishi na Onyango kwa plot moja. Ati hiyo day yenye Jogona after ati 8th August unapata Jogona amebebea kama upanga ama amebebea Otieno upanga, hiyo iwezi. It's high time wa Kenya to think outside the box. Shukran manze.
Na naona uko na talent sana. Hapo nyuma ulikuwa unajua unaweza imba spoken words?
Si nilikuwa tu najua, but sasa unajua sasa sikuwa nimechukulia ile serious sana.
Na saizi kuna mtu umeambia unaweza ingia studio?
Studio
Ama hujaiambia mtu?
sasa unajua sasa bado yani sijaambia mtu.
Unajijulia tu mwenyewe.
Ni mimi najijulia tu.
Na nikiamua nikupeleke tu studio upige spoken word moja hiyo ya election, unaweza feel vipi?
Si mimi naweza feel tu niko fresh, naweza feel tu yani
Uko fresh baridi.
naweza feel yani hiyo ni great achievement, unaona.
Sasa nitachukua namba yako halafu nitakushtua. Hii TV unaona inakuanga na studio inaitwa Kido Records.
Yeah.
Inakuanga Donholm Phase 8 karibu na Greenspan Mall.
Yeah.
Unajua Simba ni mguu kutoka hapa Gota City ni wapi? Hiyo bridge ukienda huko mbele tu kuna kuanga na studio huko.
Akina nani Leitin unamjua? Lietin.
Lietin najua.
Amepiga kazi hapo.
Oh.
Hii mpaka nyimbo ya Mwai Kibaki, Rest in Peace, amepiga.
Oh.
So tutashughulikia hiyo story hiyo ya spoken words.
Sawa, shukran.
Na so saizi kuna kazi yenye uko nayo yenye inakukimu kimaisha?
Saizi sina, saizi tu ni ile tu tuna chill chill tu.
Na ni kitu gani unaweza ambia nini wa Kenya?
Kenya mimi naweza waambiaje, haswa mayouth. Mayouth mimi naweza waambia tu, yani tuache peer pressure, tuache tamaa, cause peer pressure na tamaa hizo ndo zinaweza sema zilinituma mimi nikaingia thug life, unaona? Cause mi kasi Gaza, cause mi kasi tamaa ya kuingia high school singeingia Gaza, kasi peer pressure singeingia ati naona wewe umeng'ara, ai mbona hadi pia mimi nising'are?
Gaza, ni Gaza.
So unaona hiyo ni peer pressure, unaona? Tena kitu yenye ningeambia tu watu hii time, wale leaders wenye wako pale juu, tafadhali tukumbuke hadi ghetto, cause ghetto haja gani unapata ati Matiang'i anatuma security wakuja wachape vijana ghetto kabla hadi aseme tu aje, nimewapatia kazi fulani wafanye, unaona? Cause sasa hadi ukisema hadi unashika vijana, vijana watawaisha, lakini hebu pia vijana kazi wafanye. Utaona wamejituma hapo, na utapata wamejituma hapo.
Nako busy tu, hakuna kuibia mtu.
Cause hadi kuna say fulani inasema an empty mind is a devil's workshop.
Is a workshop.
So unapata tafadhali wale wenye wako huko juu tupatie mayouth kazi, at least tu occupy hiyo akili yao, ndo at least youth mwenye ikuwe busy, ndo at least youth mwenye ako pale
Iko busy. Afikirie.
afikiri kuiba. Cause mimi nikikaa idle na nataka pesa, sindagoja uende kazi alafu nikuje nikuibie. Aya.
Na mtu saizi akuja na bunduki akuachie akwambie, nataka kuna sehemu moja tuende tuibe tuchukue milioni 1 tugawanye 50, nusu milioni nusu milioni. Unaweza kubali?
Hiyo siwezi kubali. Ai, jasho yangu ni tamu, sitaki. Sitaki.
So huwezi, umekubali kabisa kutoka kwa hiyo mbogi mbaya.
Sitaki, sitaki. Hata sasa ukinipatia milioni 8 sitaki. Cause mimi nakwambia ile life hadi si life poa.
Ni mbaya.
Ile life yenye hadi kila mtu anakulia tu unatembea pale.
Na kuna story nyingine nilisikia nini, sijui kuna mahali mlikuwa mmejificha mkanyeshewa. Niliwatch kwa huyo kijana mwenye alikuwa amekufanyia.
Na sina kwambia yani life ilikuwa sijui hadi naweza kuambia sijui. Yani hiyo life ilikuwa
Hebu tu hiyo, kuna hiyo story ulikuwa umesema huko hujaniambia hiyo story ya kunyeshewa na mabunduki tua tua na maskari.
hiyo ya hiyo hiyo sasa ni hiyo ya hapo Nyamavila sasa.
Oh, ndio mkajificha kwa mvua ikaanza kunyesha.
Hiyo hiyo sasa ndo maskari wanasema je, sasa hiyo wakati wenye wananyambisha marisasi ndio at least more raia wakimbie ati wabaki na sisi. Unaona, so ndo beshi yangu akasema aje, nyinyi mkizidi kukaa hapa hivi, nyinyi ni labda nyinyi wote mgeuzwe kichungi. Sasa ndo beshi yangu akakuja kama amepita na mmoja amemwangusha chini. Sasa hiyo ndio ikakuwa sasa ni njia. So tulienda hadi unapanda gate ndo utoke state ya wenyewe. Unaona, so hiyo ndo kitu.
Ni kitu mbaya. So tunashukuru sana kwa muda wako na story yako nzuri yenye umechange, na Mungu najua anasaidia mtu mwenye anajisaidia na anajituma. Kwa ile kidogo yenye unapata tu unakula, unajua kuiba si kitu kizuri. Na kuna watu wanaiba bado, unaweza waambia advice watu wenye wawezi bado, wenye wanaibia watu masimu. Wewe uliwahi iba simu kama ngapi?
Mi sasa mi unajua sasa kuanzia ndo nilikuwa naiba simu, lakini
Ukachange ukaanza kuiba vitu kubwa kubwa, mapesa.
sasa simu naiba, unaenda unauza 1000 ukikula hadi haikusaidii. Unaona? So mimi naweza kuambia kaa uko pale nje unadhani ati crime ndio inaweza kulisha. Crime haiwezi kulisha. Weka chini, fanya shughuli yako, piga hata kama ni mjengo, ile 500 yenye utapata, imagine utajibalance kwa hiyo 500 yote mpaka upate umebaki na change. Lakini hebu enda kuiba. Utaiba thao 5, upige sherehe thao 2, ununue nguo, pesa imeisha, umefaidika na nini? Hakuna. Lakini ile ya mjengo ndio at least unasikia uchungu. Acha mimi hadi mimi sasa hivi ati sasa ati nimefanya kazi alafu mtu akuja niambie nifanyie kitu fulani. Aje nitaanzaje? Unaona? Mpaka ukuje na strategy, unaona? Cause mimi sasa siwezi kudanganya. Mimi nakwambia mabeste zangu wengi pale hivyo wakuendelea kwa sababu ya madre, unaona? Na mpaka sasa hawaendelei kwa sababu ya madre.
So tuseme saizi unaishi wapi?
Sasa hizi naishi huku Riverbank huku Tasia huku.
So uko na kwako sasa? Rent unapata tu pesa kidogo unalipa rent. Na unajua kuna maybe kuna mtu anaweza taka kukupea kazi Unaweza pia na namba yako ya simu. Ni kazi kama pesa ngapi unaweza hitaji?
Kazi sasa hii kulingana na economy, unajua sasa doa tuongeangi public, unaona?
Ni yeye mtu akupigie simu mwelezeane hivi na hivi na waka kama haiwezi.